Oya bwana, kama vipi, kama vipi bwana, malimwengu ndo issue kubwa ambayo sasa hivi tuna cheki cheki na kuaje, kwa sababu nashindwa kuelewa kwa nini bwana machizi siku hizi bwana tunapiga piga piga ubisho mwingi bwana, tunashindana kwenye ulevi tu. Yaani kama vipi unakuta mchizi bwana kapiga pombe ni kama anataka ashindane na mtu fulani hivi, nashindwa ni nani bwana. Huwezi kuwa bwana unataka kushindana kwenye ulevi. Yaani ulevi hauna celebrity, kwa sababu ukisema bwana mimi nataka niwe mlevi mashuhuri duniani, utakuwa unashindana na nani? Ukimwangalia mtu mashuhuri duniani, mfano ni Cristiano Ronaldo ambaye anapiga mpira kule Ulaya. Yule jamaa si kwamba ni mchizi bwana wa kupiga pombe. Du, yule jamaa ni mchizi wa boli uwanjani. Kwa hiyo ukitaka kuwa ati ni mshindani bwana, unataka kushindana na nani kwenye pombe, mtoe Ronaldo. Yaani kama vipi ukimcheki na Diamond Platnumz, sio mlevi jamani. Si kama wewe celebrity wako unataka ushindane kwenye ulevi, unataka ushindane na nani? Diamond Platnumz du. Yule ni mvunjaji wa majukwaa bwana, akipiga stage hivi mziki unaingia unakwenda, kitu kinaeleweka. Yani bwana, nakushangaa anataka kushindana na nani? Yaani mlevi wako, ulevi wako unataka uwe wa aina gani? Maana hakuna celebrity kwenye ulevi hata kidogo. Mwangalie Pastor Ng'ang'a, ule mchizi wetu bwana, yeye tu ni kutabiri, yule jamaa ni kuhubiri, yule jamaa ni kuponya tu. Yaani akisha tu kuangalia nyota yako basi anaiweka visawasawa. Lakini kama wewe nawe bwana, ati wewe unataka kuwa celebrity tu, uonekane kwamba wewe ndio ule mlevi nambari moja duniani, kwa Pastor Ng'ang'a bwana utakuwa bwana wewe sio mshindani wa kwake, maana yeye yuko kwenye line kama zile. Angalia Cristiano, mwangalie Chris Brown. Chris Brown unamfahamu, ni msanii wa Ulaya kule Amerika, anapiga mziki kinomanoma, ni celebrity wa dunia, lakini kwenye pombe du, yaani huwezi ukashindana naye. Ukitaka kuingia kushindana naye, kuwa msanii kama yeye, lakini kama wewe unataka kuwa mlevi utashindana nani? Maana watu ambao ni mashuhuri maarufu duniani wengi wao sio washikaji wa pombe kama vile unavyowaza. Yaani kama vile akili zako zinakutuma ulewe, ni kama kwamba unataka uwe celebrity kwenye ulingo wa ulevi. Du, angalia Jeff Bezos ni investor, ni mtu ambaye ni bilionea, ana mapesa yake. Lakini ukija kwenye ushindani wake bwana, utashindana naye kwenye biashara na wala sio kwenye ulevi. Yaani malimwengu tutakuja kugeuka tuwe watu wa aina haina fulani hivi ambao tunaweza tukaeleweka siku gani. Pa nyumbani Kenya bwana, tukiangalia Raila Odinga. Raila Odinga ni kiongozi, ni mtu ambaye ni mwanasiasa, unamfahamu, ni mashuhuri, ni celebrity. Lakini celebrity wake ni kwamba yeye apo kwenye uwanja wa politics huko pande za siasa. Lakini kama wewe vipi ni mchizi, basi ukitaka kushindana na Raila Odinga basi sio kwenye pombe, fuatana naye kwenye masuala ya siasa, makampeni na nini. Barack Obama, kiongozi ambaye alikuwa akitawala, akiongoza Amerika juzi, pia naye ni mtu ambaye ni celebrity, lakini upande wake ni kwenye uongozi, ni kwenye siasa na wala sio kwenye masuala ya kushikaji wa pombe. Bwana, ndo malimwengu watu haya. Wewe ukitaka kuwa mlevi, mlevi tu wa kupindukia hivi, unawaza unataka kuwa unashindana na nani? Unawaza unataka kuwa celebrity wa ulevi, ushindane na yupi? Maana kati ya wote ambao nimekutajia, Chris Brown, Ronaldo, Apostle Ng'ang'a, Raila, Barack Obama, Jeff Bezos, Chris Brown, wale ni watu ambao wana kazi zao za kufanya bwanangu. Yaani wanapo kwenye nyanja zao wanazishikilia kidete. Lakini wewe ambaye wewe unataka kushikilia ulevi, iwe ni kama kazi yako, unataka ushindane na nani? Unataka uwe celebrity, utambulike kwamba dunia nzima wewe ndo mlevi? Unataka dunia kutambua wewe ndo mlevi celebrity? Ndo malimwengu yetu haya. Niite Chatu.